Tupeleke watoto wetu shule, huo ni mtaji wa kesho. Ukilea watoto vizuri, ukawapeleka shule vizuri, kesho wanaweza kukufaa, ila cha msingi walee vyema. Mtoto wa hovyo ni mzigo wa jamii nzima. Maana si wanatuhangaisha humu mitaani, vibaka si watoto wetu, au wanaoitwa panya road si watoto wetu, tunaowaita paka kaloa si watoto wetu, tunaowapa lile jina jingine wanaojiuza usiku si watoto wetu. Tujitahidi tuwalee katika misingi inayoendana na maadili ya Kitanzania. Na viongozi wa dini, endeleeni kutuombea. Tumekuwa na kizazi cha watu wa ovyo, na hili simumunyi maneno. Iko tabia baadhi ya maeneo, mtoto wa miaka 10, 12 anabakwa na baba mtu mzima, halafu kesi inapelekwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa au wa kijiji, halafu mnasema mnaenda kumalizana. Haipo, haipo, tukemee. Wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, wa vitongoji, msisuluhishe kesi za ulawiti na ubakaji. Na tukikugundua unasuluhisha, wewe msuluhishaji, wazazi wote, askari kamata, weka ndani, wote hawa ni wahuni. Hatuwezi kuwa na kizazi cha mtu mzima akabake mtoto wa miaka 10, halafu tunacheka, halafu tunasema tukaongee pembeni. Mnaongea nini? Unakatisha mtoto wa shule masomo, wewe jitu zima, halafu unasema tukapatane. Mnaenda kupatana nini? Hapana, tuwe wakali. Watoto hawa ni wa kwetu sisi sote. Jamii ina wajibu wa kuwalea.